ABUU JADAWI Online TV. AJ Online TV.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي جاء بكتاب كالشمس في ضحاها وبسنة كالقمر إذا تلاها، من تمسك بهما عاش في نور النهار إذا جلاها، ومن أعرض عنهما ظل في ظلمات الليل إذا يغشاها. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، أيها الحاضرون, ndugu wapenzi watazamaji ambao hivi sasa mnatufuatilia kupitia channel ya ABUU JADAWI Online TV. Awali ya yote kwanza ni muhimidie Allah tabaraka wa taala ambaye amenijaalia na kuniafikisha kuweza kuhudhuria katika darasa hii adhim, ambapo tunasema tunakwenda kuzijua ndoto zetu. Naamini huu si ujanja wetu na wala si nguvu zetu na wala si mapenzi yetu, bali ni utashi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu mtazamaji, darasa yetu ya leo katika tafsiri za ndoto tutagusia ru'yatul amwat, ndoto zinazowahusu wafu au ndoto zinazohusisha watu waliokufa. Wafasiri wa ndoto wamezigawanya ndoto hizi katika mafungu mawili. Alqismu alawwal, fungu la kwanza, wao wanaita mayituna bilfi'li, ni wale watu waliokufa kwa vitendo. Watu waliokufa kwa vitendo ni watu gani? Humul ladhina rahalu an alami alhayati, ni wale ambao wameondoka kabisa katika maisha haya ya dunia, yaani roho zao zimeachana na viwiliwili. Watu hawa katika tafsiri ya ndoto wanaitwa mayituna bilfi'li, ni watu ambao wamekufa kwa vitendo. Ndoto kama hizi huwa zinachukuliwa na kuingizwa katika mizani na kupewa tafsiri. Lakini fungu la pili la ndoto tunaambiwa mayituna fil hulumi, ni kundi la wale waliokufa kwenye ndoto. Waliokufa kwenye ndoto ni watu gani? Hum ashkhasun matu fil hulumi faqatu, ni watu ambao wamekufa kwenye ndoto tu, walakinnahum ahya'u fil haqiqa, lakini mtu anaposhtuka kutoka usingizini anakuta watu hao wako hai, hawajafa. Hili ni fungu la pili la ndoto. Pia ndoto kama hizi huwa zinachukuliwa na kuingizwa katika mizani na kupewa tafsiri. Hapa ninakutaka uwe makini, uhudhurishe moyo wako, uyape usikivu masikio yako kufuatilia wale walokufa kwa vitendo na wale walokufa katika ndoto, ili uweze kuchukua na kurejesha katika zile ndoto ambazo unazoota kuweza kujua tafsiri. Kama ni ndoto inabashiri kheri, ufanye harakati ya kuziendea hizo kheri. Lakini kama ni ndoto inabashiri shari, ufanye harakati ya kuzikimbia hizo shari. Tunaanza na ndoto ya kwanza. Man raa annahu mata, ni mtu ambaye amelala kisha ndoto inamwijia, anajiotea kuwa amekufa. Waghusila, na akaoshwa, wakufina, na akavikwa sanda, wahumila ala aljanaiz, na akabebwa kwenye jeneza, wadufina, na akaenda kuzikwa. Ndoto hii maana yake nini? Ndoto hii Muhammad ibn Sirin katika kitabu chake Tafsirul Ahlam anasema qadidana ajaluhu, mtu huyo muda wake wa kuendelea kuishi hapa duniani umekaribia kwisha.
Ndio maana yake. Umeota umekufa, umeoshwa, umevikwa sanda, umetiwa kwenye jeneza, umekwenda kuzika. Ndoto hii sio nzuri. Na inawezekana kukawa ndani yake kuna mkono wa mtu. Kwa nini? Kwa sababu famina sihiri, miongoni mwa uchawi, ma yaktulu, upo uchawi ambao ukifanywa unasababisha kifo. Kama ambavyo kuna kijicho, mtu akikutazama kwa macho mabaya anaweza pia akakusababishia kifo. Kwa hiyo usikae ukabweteka umejiotea kufa na umefanyiwa hayo mambo manne, halafu ukadhani kuwa ni ndoto ya kawaida. Huenda kuna hasadi na kuna mkono wa mtu umeingia katikati. Lakini ndoto ya pili tunaambiwa man raa nafsahu hayyan fil qabri, ni mtu amelala kisha inamuijia ndoto, anajiota yuko kaburini lakini yuko hai. Dalla dhalika ala annahu yata'arradhu lidhiqin adhimi fi amrihi, ndoto hiyo inabashiri kwamba mtu huyo anaweza akakumbana na dhiki kubwa katika mambo yake. Tunapozungumza katika mambo yake, inaweza ikawa ni katika mlango wake wa afya, au yawezekana ikawa ni katika mlango wake wa mali, pia inaweza ikawa ni katika biashara au kazi au ndoa, kwa sababu atakumbwa na dhiki kubwa kwenye mambo yake. Neno mambo limekusanya vitu vingi sana, na inawezekana ikawa ni uchawi unaosababisha dhiki katika mambo yake. Kwa nini? Kwa sababu famina sihiri, miongoni mwa uchawi, ma yumaridhu, upo uchawi ambao ukifanywa huwa unasababisha maradhi. Sasa kuota kwamba wewe uko kaburini lakini uko hai, utakumbana na jambo kubwa kwenye mambo yako, utakutana na dhiki kubwa katika mambo yako. Inawezekana ikawa ni ugonjwa. Na kama tujuavyo, famina sihiri ma yumaridh, miongoni mwa uchawi upo uchawi ambao ukifanywa huwa unazalisha maradhi. Lakini tunaambiwa famina sihiri ma yunahisu, miongoni mwa uchawi upo uchawi ambao ukifanywa huwa unazalisha nuksi. Sasa kukumbwa na dhiki kubwa kwenye mambo yako inaweza ikawa ni nuksi. Pia tunaambiwa famina sihiri ma yunakisu, miongoni mwa uchawi upo uchawi unaosababisha inkisi, kivuli kibaya ambacho kitatawala kwenye majambo yako. Sasa ukiota umekufa, ukiota uko hai kaburini, utakumbana na jambo zito na dhiki kubwa kwenye mambo yako. Hayo mambo yako inaweza ikawa ni inkisi, kivuli kibaya ambacho kinatawala kwenye kila jambo lako lililokuwa zuri. Muhimu, una ndoto kama hizi, kwanza omba tafsiri yake, omba upewe tafsiri, lakini vile vile anayekufasiria akupe ushauri nini cha kufanya. Lakini vile vile ndoto ya tatu, al-ata'u lilmayiti, ni mtu amelala anaota anampa kitu maiti. Al-ata'u lilmayiti ni kumpa kitu maiti. Wafasiri wote wa ndoto wamekubaliana kumpa kitu maiti amru makruhu, ni jambo baya. Ndoto hiyo sio nzuri kuota unampa kitu mtu alokufa. Lianna almayita idha akhadha min shakhsi shay'an, kwa sababu maiti anapochukua kitu chochote kutoka kwa mtu aliyo hai, dalla dhalika ala fuqudani li auladihi au malihi au ghairihi. Ndoto hiyo inabashiri wewe uliyeota unaweza ukawakosa watoto wako, ukafiwa na watoto, na kama sio kufiwa na watoto unaweza ukapoteza mali au aseti nyingine yoyote miongoni mwa aseti za kidunia. Kwa hiyo ndoto kama hizi sio ndoto za kunyamazia kimya. Ukiota ndoto ya aina yoyote inayomuhusu mtu aliyokufa au inayohusisha kifo, muendee mjuzi, muulize akutafsirie, na akisha kutafsiria akupe ushauri. Kwa hiyo langu mimi ambalo nakunasihi ndugu mtazamaji, unaweza ukaweka comment yako chini ya klipu hii au chini ya video hii, na mimi nitakuja hapa kwa mara nyingine kutoa tafsiri juu ya kile ulichokiota. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe juu ya darasa hii, kwani yeye Allah Tabaraka wa Ta'ala huwa almuwaffiqu lisawabi walhadi ila sabili rashadi, ndiye mwenye kuwafikisha watu, ndiye mwenye kuwafanya watu wapatie Allah Tabaraka wa Taala. Karibuni sana kwa mara nyingine. Wassalamu alaikum Warahmatullahi wabarakatuhu.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.